Hali namna gani mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, karibu kwenye ulimwengu wa kispoti. Tunaizungumzia siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa Januari mwaka 2023. Karibu tena ndani ya ulimwengu wa kispoti. Kama kawaida, jina langu ni Henry Gongele Steg na safiri nao siku zote na kuambia ni kinongere, nitakuwa na furahia zaidi. Kikubwa ninaomba niandamane nawe hadi tamati, kwa maana hiyo siku zote wasema useme itengiaye msituni urudi na kuni, ikiwa lengo kuu ni kutafuta kuni. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, leo hii kwenye ulimwengu wa kispoti tutakuwa tunaangazia ratiba za mechi ya FKF Premier League baada ya kwenda mapumzikoni kidogo, lakini ratiba nitakuwa na kuwekea wazi. Kumbuka tetesi za uhamisho wachezaji barani Ulaya, dirisha lipo wazi, nitakuwa na kufahamisha timu yako inamuinda nani, nani amechunga kufikia sasa, ama nani anatarajiwa kujiunga. Halafu tutaangazia matukio za ligi mbalimbali barani Ulaya. Kumbuka FA kombe lile limeanza jana, halafu Coppa Italia inaendelea na kule La Liga Granada ama Girona inafanya mambo yako kweli kweli. Nitakuwa nakupa matokeo. Kisha Barcelona jana ilifanya nini? Ilimpiga mwana Las Palmas wakitoka nyuma. Ilkay Gundogan alifanya nini dakika za 90? Hivyo bila shaka andamana nami ama weka miadi hadi tamati. Na sasa mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, na tunaanza moja kwa moja kwa kuangazia ratiba ya mechi za FKF Premier League mkondo wa 17 baada ya kwenda mapumzikoni kidogo. Bandari FC siku ya kesho tarehe 6 mwezi wa Januari mwaka 2024 wanacheza na Nzoia Sugar kuanzia mida ya saa 9. Nairobi City Stars wanacheza na Talanta mida hiyo hiyo tu. Shabana watamkaribisha nyumbani mwana Muhoroni Youth ndani ya uwanja wa Raila Odinga Stadium. Police FC watacheza na Kakamega Homeboyz huko Posta Rangers ambao wanashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali hilo la FKF Premier League na alama 29 wakimkaribisha nyumbani mwana Gor Mahia ambaye anashikilia nafasi ya kwanza na alama 34 ndani ya uwanja ule wa Machakos Stadium. Siku ya Jumapili tarehe 7 Kariobangi Sharks watacheza dhidi ya Murang'a Seal huko Sofapaka wakicheza na mwana Bidco United. Mfalme wa Mawindo AFC Leopards itacheza na Ulinzi Stars huko mwenye pingi wa KCB ambaye anashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali hilo la FKF Premier League wakimkaribisha nyumbani mwanamvinyo wa Tusker ambaye anashikilia nafasi ya 7 kwenye jedwali hilo la FKF Premier League. Tuachane na ya Kenya mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tufuke mpaka tuingie ughaibuni na tunaanza na kule Hispania. Matokeo ya ligi kuu Hispania, La Liga Santander hapo jana, klabu cha Barcelona kiliweza kumrindima na kumchachafya mwana Las Palmas baada ya kutoka nyuma mabao 2-1. Magoli ya Barcelona yalifungwa na kijana Ferran Torres kunako dakika 56, huku Ilkay Gundogan ambaye alitokea klabu cha Manchester City akipachika penalti kipindi cha lala salama ama dakika 90 na kumsaidia Mwanasafi kusonga hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali hilo la La Liga Santander kule Hispania. Tuachane na hayo ya Hispania, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, tuangazie matokeo ya kombe la FA hapo jana. Klabu cha Everton walitoka sare ya kutofungana na klabu cha Palace ama ukipenda Crystal Palace. Mechi hizo pia za FA zitaendelea leo hii kwa klabu cha mwana Tottenham Hotspur ikicheza na Burnley, Fulham watacheza na Rotherham United, huko Brentford wakicheza na mwana Wolverhampton Wanderers. Kule Italia kwenye matokeo ya Coppa Italia, mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, ni kwamba klabu cha Juventus ama ukipenda the Old Ladies waliweza kumrindima mwana Salernitana mabao 6-1. Sahau kabisa na uweke pembeni mpenzi mtazamaji ya matokeo za ligi mbalimbali. Sasa karibu tena tuweze kuzungumzia tetesi za uhamisho wachezaji barani Ulaya. Tunaanza na kambi ya timu ya Manchester United inaongozwa na Erik ten Hag. Klabu cha Manchester United sasa kimo mbioni na kinataka kumsajili aliyekuwa mshambuliaji wa klabu cha Chelsea na mzungumzia Mjerumani mwenye umri wa miaka 27 Timo Werner. Klabu hicho cha Manchester United kinataka kunoa safu ya ushambulizi mwezi huu wa Januari. Bado tusalie kwenye kambi ya timu ya Manchester United ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu cha Manchester United mwenye usiri wa Uingereza na mwenye umri wa miaka 23 yupo njiani kujiunga na klabu chake cha hapo awali. Nazungumzia kijana Jadon Sancho kujiunga na klabu cha Borussia Dortmund kutoka kule Ujerumani kwa njia ya mkopo. Kumbuka Man United na klabu cha Borussia Dortmund wameweza kukubaliana kwamba kinda huyo Jadon Sancho ataweza kujiunga na klabu cha Borussia Dortmund hadi mwishoni mwa msimu. Bado kwenye kambi ya timu ya Manchester United, beki wa klabu cha Spurs anamzungumzia Sergio Reguilon sasa huenda akarejea klabu cha Tottenham Hotspur baada ya klabu hicho cha Manchester United kukata mkataba wake ndani ya uwanja ule wa Old Trafford. Kumbuka pia sio Reguilon tu amerejea kambini mwa Spurs. Kumbuka Beki wa klabu hicho cha Spurs pia Djed Spence naye ameweza kurejea klabu mwa Spurs kutoka klabu kile. Tuachane na hayo ya timu ya Manchester United Old Trafford, tuangazie kambi ya timu ya Arsenal inaongozwa na Mikel Arteta Fly Emirates. Klabu cha Arsenal sasa wameanza kufutiwa na wameanza kumfuatilia kwa karibu sana kinda wa klabu cha Everton, mchezaji wa kati na mzungumzia Amadou Onana mwenye umri wa miaka 23 na mwenye usuri wa Ubelgiji. Amadou Onana huenda akachukua nafasi yake Thomas Partey iwapo klabu cha Arsenal kitamwachilia mwishoni mwa msimu. Bado kwenye kambi ya timu ya Arsenal, klabu cha Arsenal pia wanamuinda mshambuliaji wa klabu cha Brentford na mzungumza Ivan Toney kwa kima cha boni milioni 100 ambacho klabu hicho cha Brentford kimetoa. Kumbuka pia iwapo Ivan Toney atajiunga na klabu cha Arsenal, basi Eddie Nketiah ataondoka klabu cha Arsenal na kujiunga na klabu cha Crystal Palace ambacho kinamuinda kufikia sasa. Tuachane na kambi ya timu ya Arsenal Fly Emirates, tuingie kambi ya timu ya Chelsea Stamford Bridge inaongozwa na Mwargentina Mauricio Pochettino. Klabu cha Chelsea kinafutiwa na kinda wa Bayer Leverkusen kutoka Ujerumani na mzungumzia Jeremy Frimpong ambaye ni beki wa kupanda na kushuka pembeni kushoto. Klabu hicho cha Bayer Leverkusen kufikia sasa kimesema kipo tayari kumwachilia kinda huyo Jeremy Frimpong kujiunga na klabu cha Chelsea mwezi Januari, lakini iwapo mwishoni mwa msimu klabu cha Chelsea bado watamhitaji, italazimika basi Chelsea kutoa kima cha boni milioni 40 ili kumpata mchezaji huyo na mzungumzia Jeremy Frimpong. Bado kwenye kambi yake Mauricio Pochettino, klabu cha Chelsea pia wanamuinda mshambuliaji wa klabu cha Girona kutoka Hispania na mzungumzia Adel Dovbyk ambaye ni usuru Uturuki. Klabu hicho cha Chelsea kinamuinda Dovbyk ili aweze kuchukua nafasi yake Nicolas Jackson ambaye atasafiri kuelekea mashindano ya AFCON mwezi huu wa Januari. Tumalizie kambi ya timu ya Juventus kutoka kule Italia, mkipenda the Old Ladies. Klabu cha Juventus kimetoa msimamo wao na kusema kwamba kipo tayari kumwachilia mshambuliaji wao Dusan Vlahovic mwezi wa Januari. Kumbuka kwamba klabu cha Arsenal walikuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinamuinda Dusan Vlahovic mwezi huu wa Januari. Mpenzi mtazamaji wa HENRIKH TV, mbona niende kinyume cha waliosema kwamba ajuaye mengi wazungumzi mengi? Huu ni ulimwengu wa kispoti. Hii ni HENRIKH TV, nami ni Henry Gongele Stegi na safiri nao siku zote nakwambia ni ukinongera nitakuwa na furahia zaidi. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya HENRIKH TV. Inshallah kesho itakuwa kubwa tena zaidi.